We jana si niliwaambia President Ruto alikuwa na convince China iwasaidie Kenya kujoin BRICS. Sasa masters wake wa kutoka huko Amerika hata hawakugojea afike nyumbani, akiradi tu Kenya tu hivi jioni, mtu anaitwa Antony Blinken. Antony Blinken ni minister wa mambo ya external affairs wa Amerika. Alikuwa amempigia simu na kumuuliza, hii najaribu kuguess venye alikuwa anamuuliza, hiyo mambo nimesikia unasema ni gani? Hmm? Ukumbuke America ndio ilikuwa imekataa Kenya join nini BRICS last time. So this time round President Ruto anataka, lakini hata kabla haja settle from Ethiopia, Antony Blinken alikuwa amempigia, hmm? Kutaka kujua hiyo ni nini nimesikia Kenya inataka kusema. Another interesting thing, tangu apigiwe hiyo simu ame make more than four Facebook post ya kupraise America. Wacha nikuambie, si it is not yet independent. Eh? More than four posts ame make about America. Siku zuri, we are yet independent. Ati mna join nini? BRICS. BRICS na sisi ndio tulikufanya president. How? It is impossible. Eh? Enda utafute Facebook yake ama TikTok ya ama X yake. Hmm? Ame make more than four posts ya kupraise America kwa sababu ya kudare kusema Kenya inataka kuingia BRICS. Wapi? Ulisikia wapi?
Let me tell you guys, sometimes nakaanga tu hivi nafikiria, nasemanga unaona mtu kama Ruto, Ruto alichaguliwa na wananchi ndio atengeneze Kenya yetu, yaani tumemweka pale like a father. Ni venye tu mnaonanga kwa nyumba, familia guys, kuna wale watu wenye wako na wanaume wazuri, very very good men or husbands wenye wana take very very good care of their family, na mnapata kuna improvement, yani watu wana improve, yani as in boma ina improve mm? Unaona huyo mtu alipatana na mtu alikuwa analala kwa kagodoro, aya, akatoka, wakaenda wakapatana, wakaoana, wakaanza kufanya kazi pamoja, wakasaidiana, wana communicate cause guys, without communication hakuna mahali mnaweza enda. Wana communicate, wanaambiana here we have to do this, okay, we have to do this, ndio at least tuone tuna improve, okay. Mnaona kuna watu wanaanzanga from that mattress, unaona wamelaze, yani wameenda wamenunua ploti, walikuwa wana rent nyumba, wananunua ploti, wanajenga nyumba, ndio hao yani wanaanza investment mahali kwingine, wamenunua maploti, wanajenga, wako na life nzuri, lakini wameanza wapi? Wameanza chini, okay. Unapata tena kuna mwanaume mwingine kinyangarika, shetani ya mtu wanapatana na mtu, okay, ana sasa ako na kwake, yani ni kama president tu venye ako na nchi, ni venye tu kama yani president alipewa that opportunity ya kubuild Kenya, okay. Unapata mwanaume mwingine kinyangarika, Kwake washapatana na mwanamke, hey, instead waende hivi, yani wanarudi hivi, wanaenda hata wanazaa. Kuzaa nayo ni lazima, kama mko wawili na mko kwa kuzaa nayo kwanza ukiwa na umaskini unapatanga mnazaa kama shit mm? Instead muende hivi mnarudi hivi, ulimpata kwa kagodoro, sasa mnaenda mnalalia kale kagodoro kanaisha, mnaenda ile kitanda, yani kwa mnadinyana kila wakati, kitanda ndio hiyo inaisha mm? Mnaanza kulala chini, mnaanza sasa hata mtatafuta magodoro, nyumba yani inapata mianya, inapata mianya eh? Watoto ndio wale wako kule kila wakati, watoto wanalia njaa mm? Cause mwanaume mwenye ako pale si mtu responsible. He's not responsible. Yani nawapatia mfano guys, we ndio utafikiria eh? Kenya saizi mahali tuko na mwanamume gani? Ule wa kujenga tunaenda juu, ama ule mwenye hata hajielewi tunashuka hivi tunaenda hivi eh? Guys, tushafika pale sasa, kila wakati ni kuscream, kulia eh?
Shida Kenya yetu, watu wanauliwa bure, Hakuna amani, watu hawana chakula, watu wanang'ang'ana usiku na mchana, yani they are trying their best to fight for life. Watu wanafanya kazi, but let me tell you, at the end of the day, zile tax watu wanalipa hii Kenya, the taxes yani zinakuacha mpaka we mwenyewe unakaa hivi, yani unakaa hivi, unakaa tu unajifikiria, unaona hii life enyewe ni Mungu tu atusaidie. And that's why unasikia watu kama America wanaongea. Kwa nini? You know, they always sit down and watch. Usifikirie hiyo maandamano yenye imefanyiwa na Gen Z hivyo mpaka wakachoka, si ati mambo ilikuwa mazuri, ni walichoka. Waliona vyenye wanaenda kila siku wanaandamana, wanakuwa abducted. Watu wanauliwa, wakafika mahali wakachoka. Watu ujue they are struggling behind the scene. Watu wana struggle kukula na kukunywa, ni hakuna mtu ataenda pale kustrike kama tumbo iko nini. Yani mnakubali tu situation yenye iko. That's our Kenya in now. Watu washakubali the situation that we have. Guys, kama we utokangi, we kama uko na pesa na uko pale na unaona life yako inaenda vizuri, shukuru Mungu. Out here, huku nje watu wanalia. You know, I know ukisikiza tu hivi utasikia Kenya is peaceful, but guys, behind the scene kuna mambo mengi sana huku chini yanafanyika. And guys, si ati tunamchukia Ruto. We love him as our president. Sisi ndio tulimchagua. Hata mimi kama siku vote, alichaguliwa na wananchi wa Kenya. You know, alipata zile votes mingi and we accepted him as a president because hakuna kitu tungefanya. But please kindly, for this term that yenye imebaki, tafadhali, we need to see us rising. Si kuenda chini tafadhali. Tunataka tuone tukienda mahali. Acheni niwaambie, yani furaha ya mtu, mimi sijui kama mimi ni mimi tu peke yangu, but for me, ile time tu nakuanga na furaha, it's the time I see I'm growing. But if I'm not growing, hiyo time nakuanga I'm not happy, niko na stress each and every time. Natakanga kuona nikienda, because why should I go down? Mbona niende chini? Why should I go down? Why should I as an individual nikaange tu pale kila wakati ni kukopa maroon? Why? Kwa nini mimi siwezi fanya juhudi, nifanye bidii, hata mimi nikuwe nakopesha watu wengine? Why is our Kenya always boring? Wanaenda huko kuomba kuombaomba. Mbona sio sisi siku moja tukuwe ni sisi tunakopesha watu? And guys, if our president will not build from the scratch, a build from scratch, yani mwananchi wa kawaida ule wa chini at least akuwe ako na uwezo, like ule mwananchi wa chini anakula, mi hata siombi mambo mingi, anakula, anakunywa, Na anakuwa na that standard life, yani ako na life, yani kukula na kukunywa isikuwe problem. Guys, acheni niwaambie, let me tell you, saizi unaona watu kwa post tu, kwa nini? Imagine mtu ako pale ushaingia life na una kitu, unaona Mungu, mtu akikwambia, "Naomba tu unibariki na unga," kitu tu ya kukula, my friend, chakula ya tumbo. Mtu anaomba tu apewe hata angalau ni ka 50 bob apate kitu ya kukula. Ukienda tu huku nje, yani watu hata waliomba wakachoka, mtu anakaa tu hivyo anakonda mpaka anakufa. 'Cause hata hiyo biashara ukiweka pale kanjo ndio hao hawawezi hata wataka ufanye kazi. People are really struggling. So mi kitu yenye naweza omba, siwezi sema ati Ruto aende, 'cause saizi uko pale, kumtoa pale sio rahisi, but may he have mercy, at least ajaribu tu, as a Kenyans, a try aone at least we are in good standard, at least watu wanakula na wanakunywa, si ati akuja apatie mtu chakula, but allow wao watu wenye wako chini at least wafanye biashara without these long taxes. Hi Shaban, morning tu, mambo? Kumekucha, tunashukuru. Yeah, so guys, I'm sorry for that. Yeah, so ndio nilikuwa nawaambia, as a country kitu yenye tunataka at least ni tuone kila mtu. Mi sisemi sikuli, mi nakula na nakunywa, but I know behind the scene kuna watu wenye wanateseka sana. And for me I feel na feel uchungu cause najua why are these people going through this hard time? Ni zile taxes zenye ziko huku, cause taxes ziko juu, my friend.
Guys, acheni niwaambie, hey, I don't know ama ni mimi tu nasikianga they are heavy. The taxes are so so heavy. Mi naendanga kununua vitu, yani naangalia the taxes, yani nasema, "Mungu wangu, have mercy on us." Kama we uko pale, at least you are in a good position. You can afford, but bado unasikia the burden na mtu mwenye ako pale ana struggle. So guys, it's so sad. Wakenya, acheni pia sisi tushikane na let us start. Kama uko na kazi pale, pia mwenzako na watu wengine wasifanye ule ujinga, unaitia mtu kazi na hataki, yani hata aseme hapana, upatie hiyo opportunity mtu mwingine. Acheni tushikane. Kama uko na opportunity, pea mtu mwingine, usikuwe tu pale. Watu wengine naona siku hizi like huwezi pea mtu opportunity, ni kwenda tu. Hata kama unapatia mtu opportunity ya kazi, lazima akupatie kitu, lazima maybe akupatie mwili yako ndio umpatie that opportunity. Acheni tuache kukua that so heartless. Eh? Acheni tupindane and we stand together as a nation. Pia Ruto haezi like make hii nchi iamke kama sisi hatutamsupport. Pia sisi lazima tujaribu juu chini, huku chini tucheze kama sisi, naye mahali yako at least atupatie support yenye tunahitaji. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love.